Bora sasa tuelekee mkoani Singida ambapo wakazi wa wilaya ya Manyoni mkoani humo wameipongeza serikali kwa hatua inazochukua kutatua kero za wananchi ambazo wamesema baadhi yake zimesababisha mifarakano katika jamii.
Wakazi hao wametoa pongezi hizo baada ya halmashauri ya wilaya ya Manyoni kuanza zoezi la upimaji ardhi kwa kutumia kifaa cha kisasa cha kupimia ardhi. Mwandishi wetu Leonard Manga ametutumia taarifa zaidi.
Wilaya ya Manyoni ni miongoni mwa wilaya zilizoathirika sana na migogoro ya ardhi, kwani miaka michache iliyopita baadhi ya maafisa ardhi walichukuliwa hatua za kinidhamu baada ya kubainika kuwa sehemu ya migogoro ambayo baadhi yake bado haijapatiwa ufumbuzi. Kununuliwa kwa kifaa hicho kunaleta faraja na matumaini mapya kwa wakazi wa wilaya hiyo ambao baadhi yao wamehudhuria uzinduzi wa kifaa hicho.
Mimi nashukuru sana ili kifaa ambacho kimekuja, nashukuru sana. Basi tupimie, tuachie viwanja na sisi tufaidike.
Ila labda shida itakuja pale wanaposema hameni hapa, ili eneo labda la serikali, kidogo itaanza kutuletea shida. Lakini kama wametukuta basi wakatuambia bwana, hapa tutaondoka kwa utaratibu fulani, sisi tunakuwa tuko sawa tu.
Naomba waje watupimie tu maeneo yetu kwa sababu wametukuta huku.
Mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi ndiye aliyezindua kifaa hicho kwa kutoa onyo kwa maafisa ardhi wa wilaya hiyo.
Tarajii kusikia mkiwapa watu chai, lete hela za mafuta, posho sijui za nani, sijui posho za kitu gani. Sitarajii kusikia hivyo, maana nyinyi wapima wa Manyoni na wapima wetu wa ndani wa halmashauri wameacha kufanya zile kazi za upima kama walivyoajiriwa, wamekuwa sasa ni mawakala wa upimaji.
Afisa ardhi wa wilaya Manyoni Crispin Kisengo ameeleza namna kifaa hicho kitakavyorahisisha utendaji wa kazi katika idara yake.
Mara ya kwanza kwa kutumia total station tulikuwa tuna uwezo wa kupima viwanja visivyozidi 50 kwa siku, maana inategemea na hali ya eneo, lakini kwa kutumia kifaa hichi tunategemea kuanza kupima viwanja kuanzia 200 mpaka 300 kwa siku moja.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Manyoni Moses Matonya ameeleza ukubwa wa tatizo la viwanja wilayani humo, huku mbunge jimbo la Manyoni Mashariki Daniel Mtuka akiwataka wananchi kuchangamkia fursa.
Wamekuwa wengi wanahitaji makazi ya Manyoni. Sisi tukaamua kwa sasa baraza la madiwani kununua hiki chombo ambacho kwa siku kinaweza kikapima viwanja 250 hadi 300.
Dodoma si rahisi ikabeba mambo ya viwanda, ikabeba mambo ya mahoteli, ikabeba mambo ya makazi. Hapana, lazima watu watakuja kutafuta viwanja huku Manyoni.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.